Ambao umetupa Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo nataka tujifunze kutokana na statement ya Daniel. Tutasoma katika Daniel chapter number 6 verse 21. Nitasoma. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele." Huu wakati ni wakati ambapo Daniel alikuwa ametupwa katika tundu la simba. Mfalme alikuwa ametoa oda ya kuwa Danieli atupwe katika tundu la simba. Wakati Daniel alitupwa katika tundu la simba, asubuhi ama usiku kucha, Mfalme Dario hakupata usingizi, hakupata kabisa usingizi, na yeye ndiye alioda ya kuwa Daniel atupwe katika lile tundu la simba, na pia akaweka muhuri, signature ya kuwa mimi Mfalme Dario ndo nimeamuru Danieli atupwe katika lile tundu la simba. Asubuhi ilipofika asubuhi, ikabidi Mfalme Dario akaenda katika tundu la simba. Kwenda akaanza kuita Danieli, lakini Daniel yeye alitarajia kuwa pengine majibu ya hatasikia majibu yoyote, like Daniel amekuliwa na wale simba. Lakini la kushangaza ni kuwa Daniel yeye aliitika na kusema, "E mfalme, uishi milele." Sasa hii statement ya Daniel ndo nataka tujifunze. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele." Yaani mtu akutendee maovu, badala ulipize maovu ama umjibu vibaya, wewe unamwombea mema. Unaona statement ya Daniel. Daniel alisema, "Ewe mfalme, uishi milele." Hakuanza kusema mimi hata sitaki kusikia wewe, toka hapo. Hakuanza kusikia hiyo, hakuanza kusema hivyo. Daniel hakumwambia we mfalme ondoka katika hiyo hapo, ondoka, wacha nikufe. Hakumwambia hivyo. Watu wengi saa hii mtu akikufanyia kitu ya chukizo, kitu cha kukukwaza, kitu chenye ambacho kinaweza kukuweka katika matatizo, haki nikiwa mmojawapo mimi mazee, hata nitasema sitaki communication na huyo mtu. Yaani mtu anifanye nitupwe katika tundu la simba, tena huyo mtu akuje aeke signature ya kuwa mimi fulani ndo nimeamuru Chimera atupwe katika hili tundu la simba. Halafu huyo mtu asubuhi aniraukie. Ubinadamu ni kuwa nitaanza kusema hapana, huyo mtu hata sitaki asongee hapo, sitaki hata kumuona. Lakini ona Daniel alivyofanya. Mfalme asubuhi alipofika katika lile tundu la simba, kitu ya kwanza chenye alifanya, aliita Danieli. Akamwambia Danieli, natumaini Mungu wako amekulinda kutokana na hayo makali ya simba. Daniel alikuwa waziri mkuu wa hiyo nchi. Daniel alikuwa ako na uwezo yeye pia. Unajua ukiwa waziri mkuu, wewe pia uko na uwezo wa kucommand vitu zifanyike. Sasa basi, yeye hakulipiza, bali wakati Mfalme Dario aliamka kwenda katika lile tundu la simba, akidhani hapo sasa mimi naenda kusema maombi ya mwisho kuhusu Danieli. Lakini alipomwita Danieli, Danieli yeye akasema, "Ewe mfalme uishi milele. Ni nani mwenye ambaye atakukosea alafu mwambie ishi milele?" Wengi wetu tukikosewa na watu tunasema huyo mtu afadhali akufe kabisa. Wengi wetu watu wakituweka katika shida fulani tunawaombea mabaya. Leo hii tujifunze kutokana na hii statement ya Daniel.
Daniel hakumwambia mfalme, toka hapo kabisa, sitaki kukuona. Hakusema hivyo, kwa sababu alijua Mungu wake amemlinda kutokana na hayo matundu ya simba, na ilikuwa ni lazima ili kutoke ushuhuda. Ona Meshach, Shadrach na Abednego, Mungu alijitukuza hapo, wakatoka wakiwa wazima, hawakuungua, na badala ya hapo hawakulipiza. Ona Danieli alivyotupwa katika lile tundu la simba. Katika lile la tundu la simba alipotupwa yeye alikuwa na watu walikuwa wanatarajia kuwa hey, huyo mtu kwisha. Kuna watu huenda wanakupangia njama. Kuna watu huenda wanakupangia njama ya kukumaliza. Kuna watu huenda we, unaona Daniel alijua ni nani wenye ambao walimpangia maovu. Alijua mwenye kuweka signature ni mfalme Dario, alafu wenye kupanga hayo maovu ilikuwa ni ile cabinet, yaani wale mawaziri. Yeye alikuwa waziri mkuu wa hiyo nchi, yeye alikuwa waziri mkuu. Sasa watu wakaanza kumwonea wivu ile cabinet yenzake, because mtu ukiwa kwa madaraka lazima utapigwa vita. Sasa basi, Daniel alikuwa waziri mkuu, na alipokuwa waziri mkuu hawa watu wakaanza kumpangia njama, wakaanza kumwambia mfalme kuwa bwana, mwanzo sahihi tunataka utengeneze kitu yenye ambayo tutaiabudu. Lakini Danieli yeye akawa anaenda kuomba mahali chumba cha juu, na madirisha yake anayafungua yakuwe wazi, yaani aonekane, si eti anafanya kitu kujificha. Ona, wewe huenda unasikia tu fulani alikwambia hivi na unamchukia. Huenda unasikia tu babako ama mamako ama nyanyako ndo anakuroga na unamchukia. Hauna hata uhakika. Danieli alikuwa na uhakika ya kuwa mwenye aliweka signature ya kuwa atupwe katika tundu la simba alikuwa ni mfalme Dario. Wenye ambao walipanga kikao ya kuwa yeye atupwe katika tundu la simba walikuwa ni wale cabinet wenzake. Wewe unasikia tu rumors ya kuwa fulani amekuongelea vibaya, na hapo hapo chuki inakujia mpaka unaanza kublock hao watu, una delete, taki hata salamu kutoka kwao. Ona, tujifunze katika hii statement ya Daniel. Daniel alimwambia mfalme Dario, ishi milele. Na yeye hiyo statement ati mimi ni yani umetupwa katika tundu la simba, yani umetupwa katika matatizo, na unamjua yule mtu ambaye amekutupa katika matatizo. Huenda ni kazini kwako kuna mtu amekusingizia, yani kazi yako imekuwa kama tundu la simba, na hukujiweka wewe katika lile tundu la simba. Umepelekwa kwa panel, umepelekwa hivi, ukatoka ukiwa victorious. Sasa wewe badala ya kuwa yule mtu umuombee mema, wewe hata ukitoka hapo unasema hata sitaki kumuona huyo mtu. Hata nadhani kwa sababu waziri mkuu ako na uwezo wa kufuta watu kazi, nadhani wewe ungekuwa katika position ungefuta watu kazi, lakini Daniel hakufuta mtu kazi. Daniel kitu chenye alifanya, alimwambia mfalme Dario, ishi milele. Yaani wewe ndio umeweka hiyo signature ya kuwa mimi nikufe, lakini Mungu wangu ameniokoa. Unanielewa? Nakwambia unanielewa. Watu wengi wakiwa katika matatizo, yeye anaangalia yule mtu mwenye ambaye amesababisha hiyo kitu, na story inakatika. Anamwambia, anasema mimi sitaki lolote kuhusu fulani, hata kama huyo fulani atakuwa katika hichi kikao, mimi nitaondoka. Ona, cabinet ilikuwa lazima Iran.
Cabinet ya Mfalme Dario ikiongozwa na waziri mkuu Daniel ilikuwa lazima ikae na izungumze maendeleo ya nchi ama maendeleo ya hiyo kingdom. Daniel hakuenda hapo akasema kuwa we futa hawa watu kazi. Hapana. Kama yeye alitupwa katika hilo tundu la simba, na mwenye kuoda alikuwa ni Mfalme Dario, na mtu wa kwanza kufika katika lile tundu la simba alikuwa ni Mfalme Dario. Kitu ya kwanza yenye alisema, alimuombea Mungu akamwambia, e mfalme, ishi milele. Wewe umekosewa na wangapi wewe? Na umewafanya nini? Ama umewaombea nini? Maombi yako mengi ni ya kuwa mtu apatwe na mikosi. Maombi yako mingi ni ya kuwa mtu akufe wewe. Hata huwezi omba hii ombi. Ona, hata mimi najifunza hapa katika hii chapter 6 verse 21 of Daniel, ninajifunza. E mfalme, ishi milele. Daniel, ndipo Danieli akawaambia, acha nisome Daniel chapter number 6 verse 21, nitasoma. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, ishi milele. Na sikia, huyu mtu ndo alikuwa ameoda kuwa Danieli atupwe katika tundu la simba. Nasema ni wangapi ambao hukukosea wewe, na ni wangapi wako in communication na wewe, ni wangapi huwabebi kama hadui zako? Kwa sababu huyu alikuwa hadui, mbali na hiyo kufutwa kazi, huyu alikuwa amehakikisha huyu mtu hata mfupa hautapatikana. Tukisoma zaidi tunaambiwa kuna wale wengine walichukuliwa wao na nyumba zao wakatupwa. Si Daniel alisema hivyo, mfalme alisema hao wengine wachukuliwe watupwe katika lile tundu la simba. Unaambiwa hata nywele haikupatikana. Yaani waliliwa kila kitu, hawakusazwa. Sasa mtu amekutupa mahali kwenye ambako wewe ni matatizo, ni mtu tu amekuongelea vibaya kwa kazi na anaweka your job on the line. Toka hapo huyo mtu hutaki hata kumuongelesha, hutaki hata kusikia lolote, hutaki hata unasema mimi nibadilisheni ofisi. Yaani hivyo ndio unasema. Ona, wacha Mungu atukuzwe katika hayo matatizo yako. Muombee huyo ambaye anakupangia njama mbovu, muombee. Pia umuombee yule ambaye anaweka signature. Yule ambaye anaweka signature na kuweka muhuri ya kuwa huyu fulani atupwe katika tundu la simba. Muombee. Huenda tundu la simba yako ni kufutwa kazi. Huenda ni magonjwa, mtu amekuweka katika state ya umaskini ama ya magonjwa. Ona, ombea huyo mtu. Huyo mchawi mwenye ambaye unaona ndio anakuwa kikwazo, na hata pia you are not sure because unashuku tu. Mfalme, I mean Daniel hakushuku. Mfalme Daniel alijua Mfalme Dario ndiye alioda hii kitu ifanyike juu yangu. Nakwambiaje? Tujifunze katika hii statement ya Daniel ya kuwa alimwombea Mfalme Dario ya kuwa ewe mfalme ishi milele. Najua ni ngumu kwako, ni ngumu kabisa. Unaanza kusema mimi sina matatizo, sikufanya makosa yoyote, mbona wamefanya hivi, mbona wamefanya hivi. Do you think kila mtu ako na raha kukuona? Do you think kila mtu ako na raha na wewe ukiwa katika hiyo madaraka yenye uko nayo, ama ukiwa ukijenga hiyo nyumba hapo? Si wengine wataenda kichini chini ili ufukuzwe kwa hiyo shamba yenye ambayo unajenga, usemekane umegrab na umenunua, na uwe umjue, lakini pia umsamehe. Maana hapa Daniel alimsamehe mpaka akamwambia uishi milele. Ni baraka hizo.
Mtu akikwambia ishi milele, hizo ni baraka. Mtamkie baraka yule mtu mwenye ambaye nini, mwambie pia ubarikiwe ama ishi milele. Lakini ubinadamu ndio huu. Mtu akikukosea, unatamani tu ushike njia yako uende kivyako. Mwenzako akikosea kwa ndoa, unasema mimi hata sijui, hapana, wacha nishike njia niende kivyangu. Nakwambiaje? Danieli alimwambia mfalme Dario kuwa ishi milele. Na huyo huyo mfalme Dario ndo alichukua kalamu kama hii akasaini, na akachukua ile muhuri ya kingdom akaidunga hapo kwa hiyo jiwe. Ona, usimwombee mwenzako mabaya, hata kama amekosea, usimwombee mabaya, mwachie Mungu tu. Hata kama amekuweka katika matatizo gani, hata kama wako na njama mbovu kukuhusu, hata kama ni ndugu yako anakupangia vibaya, anakupangia kukuua, muombee Mungu, cheka na yeye. Hata kama kuna msaada unaweza kumsaidia, msaidie. Unamweka kwa kikaango, Mungu ndo atadili na wewe, na yeye si wewe. We muombee tu Mungu. Venye Daniel alimuombea mfalme Dario, muombee tu. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante yeye Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Wacha.